Hali gani mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapopandisha, basi ni kuase usubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, kisha ulike na kucomment. Mimi ni Ismail Kawambwa. Hii leo tunaenda kuangazia taarifa ya ndugu wawili kutoka nchi tofauti, naizungumzia Yanga Afrika kutoka Tanzania na Sevilla ya kutoka kule Spain ama Uhispania, ambapo taarifa inasema klabu ya soka ya Sevilla ya nchini Hispania wameendeleza rekodi yao ya kucheza fainali nyingi za kombe la Europa League pasi na kupoteza. Hadi sasa Sevilla imeshacheza fainali 6 za Europa League, ambapo fainali zote hizo wameibuka kwa kunyanyua kwapa kwa sherehe za ubingwa wa kombe hilo. Katika sherehe za ubingwa wa kombe hilo, kitendo hiki cha Sevilla kinaweka rekodi ya kipekee na kushawishi wachezaji na vilabu mbalimbali vya mpira wa miguu duniani. Nchini Tanzania, rekodi hii imeonekana kuikosha zaidi klabu kongwe nchini ya Yanga, ambapo wameeleza kujivunia ubingwa wa Sevilla, wakidai vilabu hivi ni washirika wenza katika safari ya kuelekea mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa klabu, na kuelezea hili kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii na nukuu, "Tunajivunia kujifunza kwa klabu bora na yenye mafanikio, hongera sana." Katika mchezo huo magoli ya Sevilla yalifungwa na Luuk de Jong dakika ya 12 na 33 ya mchezo, pamoja na Diego Carlos aliyefunga dakika ya 74, wakati ambapo magoli ya Internazionale Milan yakifungwa na mshambuliaji Romelu Lukaku dakika ya 5 kwa penalty na Diego Godin dakika ya 36. Mimi ni Ismail Kawambwa, nikukumbushe tu ili kupata taarifa zetu mapema, basi unapaswa kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio na East Africa TV, lakini pia unaweza ukacomment na kulike taarifa zetu ikikupendeza.